Wake kwa ume wanaojitahidi kuuishi ule utaratibu aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mfumo wa maisha yetu, ili kuweza kuyafikia yale malengo ambayo ni kupata ridhaa yake Allah tabaraka wa taala. Mimi nachoweza kuongeza baada ya maelezo yaliyokuwa fasaha na sanifu mazuri, liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahida, kwa yule ambaye alifuatilia mnasaba huu kwa ukaribu na akawa hadhiri katika kuyatazama mambo haya, hawezi kubaki na shida yoyote. Hata yule ambaye asiyekuwa Muislamu aliyefuatilia muhadhara huu pia hawezi kuona shida yoyote, labda awe na mafurofuro yake mwenyewe katika nafsi yake, na si vinginevyo. Sababu kilichozungumzwa kwamba si kuvunja mahusiano kati ya mtu na mtu au dini na dini fulani, bali ni kuvunja yale maingiliano ya kiimani ambayo watu wengi wanaona kama ni rahisi sana na inawezekana, ima kifikra kama huyo msemaji aliyosema, na mimi naamini hata hakufuatilia elimu, hakufanya tafiti, hakuwauliza wenzake, hakuyatazama mambo haya kwa kina, alikurupuka tu ashwai, kujisemea tu bila kufuatilia. Na haya yamekuwa yanatukumba wengi sana, unazozomoka tu bila kuangalia sheria inasemaje, na baadaye ukipigwa kibao unaanza kulalama, na watu hawezi kukuacha kwa sababu unaharibu dini. Na unapozungumza kwa niaba ya Uislamu, ina maana ni jambo linatakiwa lifuatiliwe kwa ukaribu. Je, ni la ukweli au la uongo, sahihi au si sahihi? Litaponekana sio sahihi, watu hawezi kukaa kimya, lazima waliziwie kwa nguvu zote, tena ikiwezekana nguvu zaidi kuliko vile lilivyotumika. Ni katika ile kuondoa hatari na kuondoa ubaya. Kwa munasaba ulikuwa mzuri na mada ilikuwa nyeupe, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuwaliingia katika vifua vyetu. Kubwa tu ningewanasihi kwanza, upande wa pili wasielewe vibaya kwamba sisi Waislamu wetu ni dini ya wazi, hakuna siri, hakuna. Ndio maana spika zetu ziko juu, hatuna spika za ndani ndani za kuswalishia, tuna mihadhara, lakini tunapenda ujumbe wetu usikike kwa Muislamu na asiyekuwa. Fa in istajaraka fajirhu hata yasmaa kalam Allah, si ndio? Ikiwa watakuwa karibu jirani hapo, kubaliana nao kwa jirani mpaka wasikie maneno ya Mwenyezi Mungu yanaelezaje. Huenda yakatia au yakatua katika kifua na akili iliyokuwa salama yakapata sapoti, na kwa yule ambaye hayuko salama yataacha imemuumiza. Ndio kawaida ya mambo yalivyo, kwamba sisi tunaelezana Waislamu kwamba minasaba hii inapotokea si ya Waislamu, tutahusiana katika mambo mengine ya kijamii na mengine ya kifika, ya kiibadati. Fulana na kipa imara, sijui fulana na kipa nini, fulana na kipa nini. Haya ni mambo ya ibadati, Muislamu hayamhusu. Imekuwa katika hili, katika hizi jumuiya za kisasa, haya makundi ya kusaidiana, hasa wakina mama wanashiriki kwa kiwango kikubwa. Napenda kutoa tambihi kwamba katika mambo kama haya, ndugu zangu Waislamu, haya hayastahiki, kwa sababu haya ni mambo ya kiimani, na mambo ya kiimani yana mipaka yake na sheria zake. Sasa kama wewe ni Muislamu, lazima ujue mpaka wako ni wapi, hili nashiriki mpaka wapi au sishiriki, nashiriki kwa namna gani, sheria imesemaje. Liendee jambo kwa maarifa, kwa elimu, sio kwa ahwa, kwa matamanio na uburuzwaji, kwamba kwa sababu hili ni kundi langu basi. Lazima uwe na mwisho wako. Haiwezekani mlimani ukajitupa ukiwa na watu wamejitupa, kama una akili. Unawezekana wajitupa, unajua wana maarifa ya kujitupa kwenye mlima, wewe huna, huwezi kujitupa tu, hata mnyama hawezi kubali. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha hata kina mama katika minasaba kama hii, wengi hushiriki. Bwana fulani leo bwana na sikukuu yake ni nini, mimi nakwenda kupika. Hapana, uruhusiwi kupika. Kama umekataliwa kula, si ndio ndugu yake nakupika? Kwa hiyo na katika hili haiwezekani kwamba halipo. Na la mwisho kabisa kwamba lazima watu wawe na chekecha. Waislamu lazima wawe na chekecha Waislamu sio imaa, tumekatukatazwa la takun imaa, sio kwa lugha ya Kigoma tunasema muitabire. Shekhe, tufahamu, tukizungumza lugha ya Kigoma tunasema muitabire. Muitabire ni jitu linaloburuzwa lenyewe, halijui wapi linapoelekea, halijui nini cha kufanya na nini cha kuacha. Tukwiche tukureke, nikiambiwa tukwiche sawa, yani kwa maana tukuue, naam, tukuache huru, naam. Yani hafarikishi tofautisha kati ya tukuue na tukuache huru au hai. Yeye unaona, yani anasikia ile maneno kama vile mbuzi tu, akipigiwa mziki hajui, akiimbiwa wimbo hajui, akiambiwa kula anaenda, hafahamu lolote. Masikio makubwa, lakini hakuna kinachofanya nini, kinachochekechwa. Maanake unaona masikio ya sungura, ya tembo makubwa sana, lakini hawatafsiri maneno au hawaelewi kinachofanya nini, kinachozungumzwa. Kila mwanadamu ana masikio madogo, lakini kazi yake yana maana, sababu kuna kitu ndani ya kichwa kinafanya nini, kinachekecha, na kitabu cha chekecheo kipo ambayo ni maarifa alituachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akayaweka wazi ili tuishi katika mfumo uliokuwa sahihi na uliokuwa salama. Kwa hiyo hatuna haki ya kusikiliza kila msemaji, na hasa katika dini. Hatuna haki ya kumsikiliza kila mwenye kupiga nini au mpayukaji. Ameizungumza kauli ya Ibn Sirini hapa, inna hadha alilm, elimu hii tunayoisoma hii tunayoambiana ndio dini yenyewe. Fandhuru, tazameni kwa umakini mkubwa, amman taakhudhuna, ni kwa watu wa sampuli gani unakwenda kuichukua. Faqidu shay'in la yutihi lighairihi, asiyekuwa na kitu hawezi kumpa mwenzake. Sasa inawezekana wewe unakwenda kusikiliza yeye mwenyewe kwake imemshinda, dini yake mwenyewe kuilinda imemshinda, dini yake yenyewe kuisimamia imefanya nini, imemshinda, na hali ikawa inaabiri hivyo. Yani ukimtazama maweko yake, msimamo yake, mtazamo yake, fikra zake, maono yake yanasema hivyo. Unasikiza nini kutoka kwake? Unapokea kitu gani kutoka kwake? Hakuna cha kupokea. Mwenye njaa hana cha hawezi kumshibisha mwenzie. Kwa hiyo ningependa kwamba Waislamu watambue hivyo, dini haipokelewi kwa yoyote. Dini kuna watu maalumu wanaopokelewa, wanaofanana na hiyo dini, wanaoisimamia hiyo dini, wanaipenda hiyo dini, wanaifuatilia hiyo dini kwa ukaribu. Hata kukosea kutokea, kukosea ni binadamu, lakini wanakuwa kwa namna fulani wamejiridhisha na wametoa istishhad, akwali za kuthibitisha kwamba hili linalozungumza limenukuliwa kwa fulani kwa fulani na kwa njia zake zilizokuwa ni sahihi. Huyu anaweza akasikilizwa, lakini yoyote tu amesimama akapururuka tu basi na watu bwana Sheikh asema la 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 la. Waislamu lazima tufanye nini? Imam Ali alisema maana yake alihatifu ilmi bil amal, unganisha elimu na amali za mwenye nayo, kwamba huyu anaitwa ilmu na matendo yake na tabia zake vinakubaliana, wa ila ukiona vinagombana, fartahil, achana naye. Kama yeye mwenyewe imemshinda, atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe haijui au haiwezi, atakupa nini wewe? Atakudanganya tu na kukuvuruga. Kwa hiyo niombe kwamba haya yaliyozungumzwa kwanza kwa Waislamu wayapokee, ndio usahihi wa mambo ulivyo, na kwa wale Waislamu wasiokuwa Waislamu sio matusi haya wala sio, bali ni taarifa nzuri tu kwamba tunahusiana katika mambo mbalimbali, lakini akifika mambo ya kiimani, lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna mfumo wenu wa dini yenu na sisi tuna mfumo wetu wa dini yetu. Tukizungumza mfumo wetu kwamba kwetu sisi ni sahihi, lazima tufundishane, tuambiane. Nyinyi msione kwamba ni kero au oh, bwana mambo yamekuwa namna gani. Na nyinyi mkizungumza ya kwenu na sisi tunayavumilia. Unadhani wale wa kuabudu ng'ombe wakiona ng'ombe anachinjwa inakuwaje? Tena maumivu makubwa, make Mungu wao amefanya nini? Anaondolewa, anakatwa, si maumivu mazito? Sasa kama ameweza kuvumilia katika haya, basi tuvumiliane katika haya tunayoelezana.
Maki wakati mwingine kunaletwa tafsiri au tafsida, maneno yalizungumzwa vingine yanaelezwa vingine. Lengo ni kutanabahisha umma wa Kiislamu kwamba jamani, tunapokuwa kwenye ayadi, kwenye sikukuu, kila mtu ana utaratibu wake na mipaka yake. Kwa Muislamu hashiriki katika idi za wengine wasiokuwa, sheria imempiga full stop, sio nusu, full stop, kwamba hapa mwisho wako katika hili huna haki, huna kigezo chochote cha kupitia wala njia yoyote. Koma, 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 na kweli ukome, usione uroho kakupeleka vibaya. Na kuna watu wengine wanasumbuliwa na uroho tu, si jingine, si ana kuku hajala kuku siku nyingi, basi ameiona leo, la sasa itakuwaje? Ndio hao wenye kupenda kuhalalisha vitu, uroho tu umemsumbua. Cha chakula cha siku moja kitakuondolea nini? Kitakusaidia nini? La rusmin wala yughni min jua. Kwa hiyo Waislamu tukome pale sheria inaposema tukome, na twende pale sheria inapotuambia twende, na lazima kama haki ielezwe, alhalalu bayin walharamu bayin, haramu iko wazi na halali iko wazi, na watu waizungumze. Wa bainahuma umurun mushtabihat, yapo mambo yenye kutatiza yachanganuliwe ili watu wafanye nini? Wayajue. Sababu kuna watu wengi wa kawaida ashwaia hawa huwa hii wao ni mambo ya kawaida tu, kwenda kupongezana, kushirikiana kwenye sikukuu, wako kwa mabichi na nini na madisco, manguo, manani, anaona kama ni sikukuu tu zote, yani unajua ni sikukuu tu shehe. Hapana, dini yako inasemaje katika hilo? Sheria zako zinasemaje katika hilo? Kama ilivyokuwa kwa wenzetu pia na wao wana sheria zao na mipaka yao. Tutashughulika katika mambo mengine, miamala mingine iliyozungumzwa, lakini ikija minasaba ya kidini, kila mtu ana mwisho wake. Sasa mimi nikikwambia wana chakula situmii, shehe, namna sasa mbona imekuwa hivi? Nimeshakwambia situmii, mbona nikikwambia nyama sili unilaumu? Sisi tunakwenda kwenye shughuli, mtu hali nyama anasema sili nyama, na watu wanakubali. Mwingine mimi maharage hayapandi na matatizo ya madonda, tunakubaliana, wala hakuna shida aina tena, shughuli yetu wote. Mimi bwana samaki hapana, na allergy nayo, na tunakubaliana, tunaheshimiana, tunaendelea vizuri. Sana mimi kwamba bwana chakula cha sikukuu hichi cha Krismasi na vingine mfano wake, kwa mujibu wa sheria yangu inakataa, usipaniki, ni mambo ya kawaida. Kama vile mtu anasema mimi sili samaki hali nini. Hii ni utaratibu upo, na kila mmoja lazima aheshimu utaratibu wa nani, wa mwenzie, wala sio shida wala sio magomvi. Kwa tutaishi hivyo, tutaishi kwa vizuri na kwa amani, na kila mmoja atatekeleza dini yake bila kufanya nini, kusuguana. Kubwa tu ni kufahamiana, wewe unasema nini, sheria yako inasema nini, usimame pale ulipoishia. Kwa hiyo niwaombe Waislamu walitambue hili na wapokee muhadhara huu kwa moyo mkunjufu na moyo uliokuwa mzuri, ili kupata natija ya dini yao, kama kweli wanaghiri na dini yao, wanaghiri, wana wivu, wana uchungu, wana mapenzi na dini yao. Hili ni jambo zuri, wameletewa jambo lenye kheri, lenye sababu halijazungumzwa sana, yanazungumzwa mara nyingi mara chache, lakini hili limekuwa wazi zaidi na limekuwa na mifano mbalimbali. Niombe Mwenyezi Mungu atutilie wepesi wale waliosema na wale waliosikia. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri kama alivyosema, fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wape taarifa njema wale waja wanaokusikiliza maneno yale hasana yalikuwa mazuri, na hakuna mazuri kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutosheke na haya inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.